Lakini moja kwa moja tunafululiza hadi katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri, ambapo kundi la watu waliodai kuwa maafisa wa uhasibu wa benki mapema hii leo wametoweka na zaidi ya takriban shilingi milioni 30 kutoka tawi la benki ya Equity katika mji wa Othaya huko Nyeri. Polisi wanashuku kwamba kuwepo kwa njama za ndani ya benki hiyo na sasa wamewatia nguvuni baadhi ya mameneja wa benki hiyo. Mashirima Kapombe basi anatufungulia taarifa zetu na taarifa hiyo.
Mjini Othaya, kaunti ya Nyeri, mabawabu wanawakagua wateja wanaoingia kwenye tawi hili la benki ya Equity, ambapo saa 1 asubuhi watu waliodai kuwa mahasibu waliingia na kuiba shilingi milioni 30.9.
They came through the main door, the main entrance, and they left with the cash through the back door.
Wizi huo unaosemekana kuchukua dakika 20 tu ulinaswa kwenye kamera za CCTV zilizo kwenye kuta za benki hiyo, na mkurugenzi wa uchunguzi katika kaunti hiyo anapitia video hiyo katika juhudi za kuwatambua washukiwa watatu waliohusika.
It is a calculated move. It is an issue that was well planned.
Kamanda wa polisi eneo la Kati Larry Kieng na kamanda wa AP katika kaunti ya Nyeri Njue Njagi wamesema tayari meneja wa operesheni na afisa mwingine wa benki hiyo wamekamatwa. Pia bawabu wa G4S aliyekuwa langoni wakati wa wizi amekamatwa.
He made away with over 30 million Kenya money and escaped in a saloon vehicle, which we have gotten the registration number.
Kulingana na polisi, washukiwa watatu walifunguliwa lango saa 1 kasorobo asubuhi na kuondoka na pesa hizo kwenye gari dogo. Aidha, washukiwa hao watatu wanasakwa na polisi. Mashirima Kapombe, KTN Leo.